Mwandishi wa habari za kimataifa kutoka kituo cha habari cha CNN Larry Madowo ametoa wito kwa wananchi wa Uganda kurekodi kila tukio litakalotokea katika kipindi hiki ambacho mtandao yani internet nchini humo imezimwa kwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari 15, 2026, yani siku ya kesho. Larry kupitia machapisho yake mtandaoni amesema Uganda inazima mtandao siku mbili kabla ya uchaguzi wa Januari 15. Waganda washeni simu zenu, rekodini kila kitu. Internet itakaporudi nitumieni mimi, watumieni waandishi wengine ili tuweze kuripoti. Amesema Waganda ni vyema wakafanya hivyo, kwani itasaidia kutoa taarifa ya yaliyotokea kipindi mitandao imezimwa, huku akidai kuwa alitumiwa video na Watanzania ambao waliripoti yale yaliyotokea Tanzania wakati mitandao imezimwa wakati wa uchaguzi na akaweza kuripoti, japo serikali ya Tanzania mara zote imekataa utoaji taarifa Larry Madowo, kwani hakusikiliza upande wa pili ambao ni upande wa serikali.
The government of Uganda is shutting down the internet 2 full days before the general election on January 15. But Ugandans, please keep your phones on and record anything the world should know about. When the internet is eventually restored, send it to me, send it to other journalists, and we can report on it. We saw this happen in Tanzania. The government declared a curfew, shut down the internet, and assumed that the world would not know what happened during that election season. But we were still able to report on it because brave Tanzanians recorded atrocities on their phones and shared it with me and other journalists. Good luck. Happy election day.
Jana Januari 13, tume ya mawasiliano nchini Uganda UCC ilitoa taarifa ikieleza kuwa itazima mtandao kuanzia saa 12 jioni ya jana kwa lengo la kuepusha usambazwaji wa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki baina ya wananchi wa nchi hiyo na hata kupotosha. Tume hiyo ilisisitiza kuwa njia zozote za kupata mtandao isiyo halali ikiwemo VPN haitaruhusiwa nchini humo. Hatua hii imelaaniwa vikali na mgombea mkuu wa upinzani wa urais Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine, ambaye anachuana vikali na Jenerali Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekaa madarakani kwa takriban miaka 40. Bobi Wine ametaja hatua hii kama nia ya kuficha uovu unaopangwa kufanyika kizani na serikali ya Museveni, huku akisisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura na kumchagua yeye. Zaidi ya takriban watu milioni 21 wanatarajiwa kupiga kura siku ya kesho ya Januari 15, 2026, huku mwamko wa vijana ukionekana kwa wingi, ambapo katika kampeni za Bobi Wine zilitikisa sana nchini humo, huku kampeni za rais aliyekuwa madarakani Yoweri Museveni zikionekana kufanyika kwa wingi, japo baadhi ya maeneo yalazimika kutumika masanamu.